Naitwa Emmanuel Mwaipasi, ni mtoto wa mmiliki wa lile pagala, ile nyumba. Ilikuwa mwaka 2013 ambapo kipindi mzee ametoka kustaafu. Sasa tukawa tunatafuta nyumba kwa ajili ya kumhamisha kutoka kijijini kuja mjini. Tulikwenda tukapata taarifa kwamba kuna pagala linauzwa maeneo ya Uyole. Baada ya kupata taarifa tukaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akatuambia halina shida yoyote, kwa hiyo mnaweza mkalinunua. Baadaye tukaita mabarozi na akawaita viongozi wake wote, tukaenda kwenye pagara kweli, tukashuhudia, tukakubaliana, tukalipana. Tulivyolipana tukaanza kumwaga mchanga na kuendeleza ujenzi. Tulivyomaliza kujenga na tukataka kwanza kupiga bati, tumeshanunua ambao tumemwaga. Baadaye nikakuta nyumba imechorwa, ilikuwa mwaka 2017 ndo nikakuta imechorwa. Ilivyochorwa nikaenda kwa mwenyekiti kwamba bwana, nani amechora ile nyumba? Akaniambia sijui. Nikachukua ile namba nikapiga, wakaniambia ni madarali ambao wamepewa kibali na UWAM SACCOS kwa ajili ya kupiga mnada hiyo nyumba. Nikaenda kuonana na wale wa UWAM SACCOS, wakanipa document kwamba huyu mtu Secuel Kibona anadaiwa kama milioni 18 na mpaka sasa hivi akawa amelipa kama milioni 6. Wakaniambia kwa hiyo tunataka tufidie hilo deni. Nikarudi tena kwa huyu mzee kwamba bwana, mbona ile pagara inaonekana lina mkopo na watu wa benki walinipa ile document, walinionyesha kwamba sisi kama ni mke tulitangulia kuoa, wewe ulifuata mara ya pili kutoa mali. Kweli nikaondoka. Nilivyoondoka nikarudi tena kwa mwenyekiti. Sasa ikaonekana kutoka pale ushirikiano ukawa haupo huyu mzee. Kwa hiyo tumeendelea, tumevutana, tumevutana, baadaye nikarudi tena nikamwambia mzee, hebu tuangalie namna ya kufanya. Huyu mtu naomba basi umtafute. Akaniambia huyu mtu bwana hapatikani. Baadaye tena likasitishwa, mimi mwenyewe nikawa busy na shughuli zangu. Baadaye nikarudi tena kwenye mazungumzo, mzee bado akawa ni mkaidi. Yaani kila ukienda nakwambia mimi niko upande wenu, lakini huko upande wetu nyumba imesimama kujenga na lengo sisi tuendelee kujenga mpaka inakwenda inauzwa. Nikaenda kumtafuta mtu aliyemuuzia sasa hivi anaitwa Kajange wa Iringa. Nilivyopata nani contact yake niliwasiliana naye, niambia bwana, mimi nimeuziwa na UWAM SACCOS. Nikapata tena mkataba mwingine. Nilipopata mkataba wa huyu mwingine aliyenunua, nikamtafuta tena huyu mzee, nikasema bwana, mbona tena huu mkataba wameuza tena UWAM SACCOS, umesaini tena wewe mwenyewe wakati tunasema huwatambui, sisi ndio tunatambua. Mzee bado akaendelea kusimamia ile ile kwamba mimi niko pamoja na nyie, pale nimesaini tu kwa sababu ya amri ya mahakama. Kwa hiyo ndo mpaka leo tumekwenda pale, ndo zoezi limekuja kuishia hapa sasa, baada ya kwenda kule kuona na kuja huku ambako tuko sasa hivi.
Ima usogee. Ima. La. Asimameje sasa?
Jina naitwa Daudi Keela Salila, ni mwenyekiti mtaa wa Ntundu. Kilichotokea, anaitwa basi jina anaitwa Bastian Kibona, alikuwa na pagala lake kwenye mtaa wangu. Pagala lilo akalisema analiuza. Kabla hajaliuza mimi niliongea na uongozi wa SACCOS. Uongozi wa SACCOS ukasema mwache auze, anakuja kulipa deni SACCOS. Baada ya hapo ikachukua muda. Baada ya hapo akaja mzee, ikaonekana huyu Kibona amuuzie mzee, sijui anaitwa nani jina kidogo kichwani sijalishika. Alipomuuzia ikachukua muda kama miaka 3 hivi, ikaonekana yule bwana hakwenda kulipa deni SACCOS. Baada ya hapo SACCOS ikaonekana ikaenda kuandika lile pagale, ndipo mzee yule akashtuka, akaja kwangu. Alipokuja kwangu nikamwambia mzee, mimi nani sijui hata mimi kama yule bwana hakwenda kulipa SACCOS. Ila mimi nikamwambia yule mzee, mimi ni shahidi yako mpaka siku ya mwisho. Kilichofuata hapo Nilimtafuta mimi yule mwanamke wa yule mzee, nifuata jitihada, nikamtafuta, nikamkabidhi kijana wake, simkumbuki yule kijana siku hiyo. Wakaenda kufungua kesi mahakamani. Walipoenda kufungua kesi mahakamani, kaonekana yule mzee ukamrubuni kumwambia mzee, hii kesi uishtaki SACCOS. Baada ya hapo ikaonekana mzee yule akawa haendi mahakamani. Ikaonekana SACCOS baada ya kuona yule mzee haendi mahakamani aliyeshtaki, ikapewa SACCOS kama mbona haji mahakamani, unaruhusiwa we SACCOS kuuza hilo pagale. Mimi nikaendelea kumsimamia yule mzee kusema bwana, lakini SACCOS mimi siwezi kusaini tena kwa SACCOS mnapouza hili pagale, mzee huyu alinunua pale. Kaonekana kaja nani ya mahakama hii hapa ikaniagiza mimi ni saini kwa kuwa mzee alikuwa haendi SACCOS. Hii ndiyo nipo uhuru kusaini tena mara ya pili SACCOS. Kama nikaona mimi nisiko juu ya mahakama, ni lazima ni saini kwa kuwa mzee alikuwa haendi SACCOS kwenye mahakama. Kwa hiyo mahakama ikamruhusu wa SACCOS wauze. Baada ya hapo ndio tukio hili la leo. Toka muda huo ni naisha miaka minne. Miaka minne.
Naitwa Trifonia Kisiga, ni mwanasheria wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Nilipata ujumbe kutoka kwa katibu wa mkuu wa mkoa kwamba anahitajika kwa ajili ya mkutano ambao mheshimiwa mkuu wa mkoa ataufanya na mwananchi huko Nsalaga. Baada ya kupata hizo information, nikaenda kwenye eneo la tukio, nikapata maelezo. Baada ya kupata hayo maelezo, nimebaini kwamba Bwana Kibona aliuza eneo kwa walalamikaji huku akifahamu kwamba hilo eneo amechukulia mkopo benki. Kilichotushangaza zaidi, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa alishuhudia mara ya kwanza yule Bwana Kibona akiwa anachukua mkopo SACCOS. Lakini baadaye tena akaja akashuhudia Bwana Kibona akiwa anauza eneo hilo hilo kwa walalamikaji. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa tunaweza kusema ni kwamba ameshirikiana na Bwana Kibona kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Na ndio maana tumekuja kwenye vyombo hivi vya kisheria viweze kuchukua hatua ili haki iweze kutendeka.
Kwa hiyo tumemkamata huyu mwenyekiti, na hili tutaendelea kukamata wote ambao watakuwa wanahusika ama kutia visahihi vya uongo ama kukumbatia mafisadi na kukumbatia wezi na kukumbatia matajiri ambao wapo kwa ajili ya kuliza Watanzania wa leo. Hayo yote lazima yashughulikiwe na yashughulikiwe ndani ya miezi 3 au miezi 6 ili haya manunguniko yote yawe yamekwisha katika mkoa wetu mzima wa Mbeya. Kwa hiyo huyu atakwenda ndani, alafu akishaenda ndani atafunguliwa mashtaka. Akifunguliwa mashtaka atafungwa kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la polisi litaendelea kumtafuta huyo ambaye anasemekana ametoroka, na bado sina mashaka na uweredi wa jeshi la polisi, lazima litamkamata, na likimkamata atakuja na yeye ndani na atajibu tuhuma na atafungwa ikiwezekana kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni. Kwanza imekuwa ni malalamiko makubwa sana ambayo yanakuja kuonesha kwamba wenye viti wetu wa serikali za mitaa, wenye viti wetu wa mitaa, wenye viti wetu huko kwenye vijiji wamekuwa pia baadhi yao ni sehemu ya matatizo ya kuendeleza dhuluma hizi. Kwa mimi nitoe rai hii kupitia vyombo vya habari leo kwamba mwenyekiti yoyote, mtendaji yoyote wa serikali hii ambaye atakuwa anadiriki kunyanyasa kwa kutapeli na kudhulumu wa Tanzania, kwa kweli moto wa sheria utamwakia. Na hili tumekwisha anza na ni mwendelezo ili haki za Watanzania ziweze kupatikana.